Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah tutakianza kukisoma kitabu kinachoitwa Al-Al was-Sahaba Mahabbatun wa Qaraba, yani Alul Baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, mahabba wa qaraba, mapenzi kati yao na ukaribu baina yao. Tunaanza leo kwa mlango wetu wa mwanzo, nasema almusaharat baina nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wal khulafa'ur rashidin radiyallahu anhum, ukwe kuozeshana kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na makhalifa wanne waongofu, Allah awawie radhi. Upande katikati imeonyeshwa mchoro huo au shajara hiyo, katikati imeandikwa Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam mteule aliyechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upande wa kulia juu imeandikwa nasibahu wa dhaji'ahu fil qabri, yani wakwe zake, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaoa watoto wa hao, wadhaji'ahu, na walolala naye, fil qabri, katika kaburi, yani wamezikwa pamoja naye ubavuni wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuoa mtoto wa Sayyidina Abu Bakar ambaye anaitwa Mama Aisha radhiallahu anha. Wa pili ni chini kabisa imeandikwa Al-Faruq Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ni mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wa pili huyo, ambaye kamuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuoa mtoto wa Sayyidina Umar anayeitwa Hafsa, Mama Hafsa radhiallahu anha. Hawa wawili hawa Abu Bakar na Umar, kwa katika vitabu vya tarikh vya historia vinawataja kama ni sheikhani, mashekhe wawili, kwa maana wao ndio waliomuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wao, mashekhe wawili, watu wazima wawili. Ni kama kwamba mtu anapooa yule baba wa mke anakuwa pia nawe mume ni baba zako, kwa hivyo ndo akaitwa sheikhani, wazee wawili. Upande wa pili wa kushoto juu kabisa pameandikwa saharahu, wakwe zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sasa kawapa watoto wake Mtume, ni watu ambao wamewaoa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale waliopita Abubakar na Umar ni Mtume kaoa kwao. Hawa wanakuja Mtume kawaozesha watoto wake. Wa kwanza Dhunnuraini Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, Saidna Uthman mwenye nuru mbili, Dhunnuraini mwenye nuru mbili, yani kaoa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawili, ni nuru mbili hizo. Wa kwanza amemuoa Ruqayya radhiallahu anhu binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya radhiallahu anha mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazawajaha qabla alhijra, amemuoa kabla hijra, kabla watu kuhama Maka kuhamia Madina. Wa pili akamuoa Ummu Kulthum radhiallahu anha binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Kulthum ambaye ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazawajaha ba'da ghazwati Badrin, Saidna Uthman alimuoa baada ya vita vya Badri. Alafu wa pili kwa wanne Abu Sibtaini Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, baba wa wajukuu wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Saidna Ali radhiallahu anhu Amemuoa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam dada Fatima radhiallahu anha. Sayyidina Ali alimuoa dada Fatima, tazawajaha baada ghazwati Badrin, amemuoa baada ya vita vya Badri dada Fatima radhiallahu anha. Hao ndio walioungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuozeshana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makhalifa wanne, vipi walivyoungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuozeshana? Abu Bakar na Umar wamemwozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wao, yani Mtume kaoa mtoto wa Abubakar na mtoto wa Umar, na Uthman kawaoa watoto wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ruqayya na Ummu Kulthum. Na Saidina Ali radhiallahu anhu amemuoa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Fatima radhiallahu anha. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, chini kabisa maelezo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa arrashidina almahdiyin, ni juu yenu kushikamana na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu. Inshallah tutafikia hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.